Discipline. Panga, fuatilia mipango yako. Ukiwa kijana, angalia kipato chako, angalia future. Ile future yako unaiona kwenye kile kitu unachokifanya sasa hivi? Unavyojipanga kipesa, unajipangaje? Usitoke, kaa karibu nami. Swali langu kwako, mwaka ndio umeanza, umeshachangamka. Waliokula bonasi zao kwa kipato cha 2025 wamemaliza, lakini kuna wengine wengi tunajitafakari kwamba hivi hela zetu za mwaka jana, bonasi zetu hivi na hivi zimeenda wapi? Basi kama mwaka jana hujui pesa zako zilizoenda, anza kivingine mwaka 2026. Ni mimi tena hosti wenu wa Karakana Mkwanja, nawaletea kipindi cha financial planning. Mpango pesa. Anza vizuri, isiwe tena mambo ya mwaka jana kwamba hujui pesa zako zilienda wapi. Mwaka huu jipange. Karibuni sana, twende pamoja. Nafikiri mnakumbuka vipindi vyetu vya Karakana Mkwanja. Karakana Mkwanja ina takriban kama miezi 5 sasa. Na kama tulivyoeleza mwanzo, nia yetu ni mpango pesa, basically kutengeneza matajiri. Wealth creation ndio issue nzima, ndio mpango pesa. Tumechoka kuwa watazamaji, pesa zinatupita, lazima tuwe washiriki. Sasa utashiriki vipi? Kule nyuma tulianza kwanza kuangalia cash flow, kwamba pesa zinapatikana wapi. Tuliangalia mambo mengi. Tuliangalia unaweza kupata pesa kupitia ajira, tukasema unaweza kupata pesa kupitia kuajiriwa, tukasema unaweza kutengeneza pesa kwa kujiajiri, unaweza ukafanya biashara, unaweza kuwa mwekezaji. Yes, yote hayo yanawezekana. Sasa mwaka huu tunavyoanza season 2, hususan session hii tunayoianza, tunakwenda namna ya kujipanga. Tumesikia mara nyingi kujipanga, kujipanga, kujipanga. Sasa what does it take kujipanga? Unavyojipanga kipesa unajipangaje? Usitoke, kaa karibu nami, tutakwenda hatua kwa hatua ili 2026 iwe mwaka tofauti katika maisha yako. Karibuni sana.
Asante sana kwa introduction fupi sana uliweza kuiandaa. Lakini kabla sijakuruhusu unifafanulie vizuri maana ya hii financial plan unayotaka kuielezea siku ya leo, naomba nikuulize swali kidogo tu la kizushi. Kumekuwa na vipindi vingi sana tofauti tofauti tukishauriwa tupange mipango na malengo mengi tunapoanza mwaka. Kwa nini watu wengi sana hujikuta upanga malengo mengi sana ifikapo Januari, lakini kufika mwisho wa mwaka, yani Disemba, malengo hayo hupotea? Wewe unahisi tatizo liko wapi kwenye hilo?
Asante sana, ni swali zuri sana. Na in fact kupanga is one thing, kutekeleza in fact is another important thing. Labda hapo kitu kikubwa sana ni discipline. Ni discipline. Lakini kwa uzoefu wangu mimi pia, katika session mbalimbali ambazo nimekutana nazo, in fact watu hata hatupangi. Watu wengi wa Tanzania hatuna culture ya kupanga. Mambo yana happen. Yaani unaona tu unaondoka, ukipata kipato kizuri unamshukuru Mungu, ukikosa ndio hivyo tena. Hakuna planning. Sasa hili ni tatizo kubwa sana, kwa sababu huwezi kufika mahali ambako hukujui.
Of course.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema hivi, kwanza watu hatupangi, na wale wanaopanga hawana nidhamu ya kufuatilia mipango yao. Kwa hiyo katika kipindi hiki, katika Karakana Mkwanja, na ukiangalia sometimes huwa naona hii dream ya Karakana Mkwanja, hii ni wealth creation workshop, ni kutengeneza pesa, ni idea za kuchakata pesa. Ni idea kubwa na sio ya siku moja, lakini inahitaji sana discipline. Panga, fuatilia mipango yako, hatua kwa hatua. Kwanza, what does it take? Tunavyozungumzia financial planning, ina mambo gani humo ndani? Tutayachakata. Lakini katika kila hatua tutasisitiza nidhamu, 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 nidhamu.
Utaona kuna watu wengi sana ambao wanafanikiwa sana wakiwa na resources chache sana, lakini siri yao ni mipango yao na kuifuatilia mipango yao. Kwa hiyo issue iko kwenye kupanga na kutekeleza. Asante sana.
Kwa kweli umeelezea kitu kizuri sana. Kwa hiyo kuna mawili, kuna kupanga na kutekeleza.
Ndio.
Sasa nimekuwa nikijiuliza sana, hawa wanaosema tupange wanawataka wapange kina nani? Hiyo plan unaoisemea, huo mchakato mzima wa kujiandaa mwanzoni mwa mwaka ni special kwa ajili ya kina nani? Je, ni watu wa ofisini, ni watu wa kawaida, ni mtu wa nyumbani, kwa kina mama, kwa baba, ni kina nani haswa wanapangwa kutekeleza hii financial plan? Lakini kabla hujanielezea ni kwa ajili ya kina nani, naomba unielezee, unipe briefing kidogo hii financial plan unaowataka watu waianze mwanzoni mwa mwaka ni nini maana yake na anapaswa kujiandaaje andaaje ili kufikia malengo yake. Asante.
Okay. Swali ni zuri. Nitalijibu kwa basically umeuliza vitu viwili. Hii program ni kwa ajili ya nani?
Of course.
Nani muhusika wa financial planning? Na cha pili, components muhimu, vitu gani viko ndani ya hiyo financial planning? Nianze na nani ni muhusika.
Yeah.
Basically ni kila mtu. As long as umeshaanza kuwa na responsibility, umeanza kuwa na uelewa, planning, financial planning ni muhimu. Lakini kwa kiasi fulani, maana tukisema planning leo tuna focus kwenye financial planning, lakini planning yani kupanga ni kupanga maisha kwa ujumla. Naweza kusema kuna muhusu mwanafunzi aliye chuoni, kuna muhusu kijana anayefanya labda yuko mama ntilie, wavulana kwa wasichana, kuna muhusu baba wa familia. Lakini tunavyozungumza financial planning, mpango pesa binafsi, hasa unamhusu mtu mzima, mtu mzima yoyote ambaye ana majukumu ya kipesa, ana majukumu yake binafsi ya kipesa. Yeye ndio master wa maisha yake, ana leo yake na anatakiwa awe na kesho na kesho kutwa, na mwisho aache legacy.
Ni sahihi. Ni sahihi.
Anakufa kufaje? Kuna kufa kizembe. Kwa hiyo niseme inamhusu kila mtu.
Ndio.
Kama wewe ni mfanyakazi, unahitaji kuwa na financial plan. Kama wewe ni mjasiriamali, unahitaji kuwa na financial plan. Lakini utaelewa vizuri inamhusu kila mtu nitakavyoweka component za financial plan.
Sawa.
Vitu gani viko ndani ya hii financial plan, au kwa Kiswahili mpango pesa ambao tunauzungumzia. Basically una mambo makuu kama matano. Kwanza kuna mpango mapato. Huu ni mpango income kwa Kiingereza. Na unakumbuka katika dira yetu ya Karakana Mkwanja tunapenda sana Kiswahili. Hatutaki English au language iwe barrier ya walengwa wetu. Kwa hiyo kila mahali tutakapokuwa tunatumia Kiingereza tutajaribu tena kuweka Kiswahili. Na ukiona nakwenda kwenye Kiingereza sana naomba unirudishe, nisije nikawaacha abiria wangu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kiswahili ndio lugha yetu ya taifa.
Kabisa.
Ndio lugha ya Karakana Mkwanja.
Kabisa.
Kwa hiyo mpango pesa binafsi una mambo makuu matano. Kwanza, mpango kipato. Kwa kizungu mpango income. Utajiuliza kwa nini nauita mpango? Kwa nini nisiite tu kipato au income? No. Nasema ni mpango kwa sababu mpango ni desire, ni dream.
Ndio.
Yeah? Kama leo napata kipato cha 500,000 au 600,000, ina maana hii ndio mwisho wa maisha yangu?
Hapana.
Hapana. Dream yako, ndoto zako, unataka kufika wapi? Utaona kwamba ndoto, malengo ni ya kila mtu. Inanikumbusha, nitakupa story. Yani nina story mbili ya wafanyakazi ambao nimefanya nao kama wafanyakazi wa ndani. Yani kwa umri wangu you can imagine nimekuwa na wafanyakazi wengi sana.
Of course.
Lakini kuna wawili ambao siwezi nikawasahau. Kuna mdada mmoja alikuwa yani ni mfanyakazi mzuri, Yule ambaye unatamani uishi naye milele.
Of course.
Lakini ukweli wa mambo, hakuna umilele katika mambo haya.
Kabisa.
Alikuwa anafanya kazi vizuri sana. Siku moja tu akaniambia, "Mama, mimi nataka kuondoka." Nikamwambia, "Kwa nini unataka kuondoka?" Yani it was a shock. Kwa mama wanaelewa unapokuwa umejipata, umepata msaidizi wa ndani yuko vizuri sana, lakini anataka anakuaga. Lakini hoja alizoniambia, akawa tena anacheka tu. Akaniambia, "Mama, nitakaa na wewe mpaka lini? Eh? Naangalia mbele. Eh? Tena akawa ananiambia, "Mama, unajua vitu vyako unavyovifanya vingi naviona na naviona na mimi naviweza. Unafuga kuku na mimi naweza. Eh? Una yani, na mambo mengi tu yani nayoyaona mimi kwako, kama kweli nimekaa na wewe nimejifunza, natakiwa niondoke." Nilisikitika, lakini nilimheshimu sana. Lakini message hapa nini? Ana financial plan.
Okay.
Anaona pale alipo sio, anataka kwenda pengine.
Sio.
Kuna mfanyakazi wangu mwingine kijana, kwa sababu wewe ni tuko related, unanifahamu vizuri, nafikiri unamfahamu. Sitaki kumtaja jina, lakini unamfahamu. Lakini kwa kuwa nasema mambo mazuri naweza nikamsema. Anaitwa Daudi. Daudi tulikaa naye zaidi ya miaka 8 akiwa kama mfanyakazi wa ndani. Lakini yule kijana alikuwa na discipline ya pesa mimi sijawahi kuona. Ukimwambia, "Ih, Daudi, wewe hununuagi hata nguo?" Atakwambia, "Mama, mi nguo ninazo." Unamwangalia na kweli, unajua mfanyakazi akiwa mzuri, mabosi nao mnampenda, eh? Mkisafiri mnamletea kizawadi, mnamletea t-shirt nini, lakini alisevu mshahara wake almost wa miaka yote tuliokaa naye. Leo ninavyoongea ni owner wa bajaji, ameshaoa. Bahati nzuri na harusi yake ilikuwa nyumbani kwangu, unafahamu, eh?
Fahamu.
Ninavyomuona yule, na ni mtu ambaye niko naye karibu sana, sitashangaa akiwa tajiri, eh? Kwa hiyo hiyo ni mpango kipato. Ulicho nacho sio wewe umefungwa pale. Kwa hiyo lazima uwe na mpango wa kwenda mbele. Mpango mwingine ni mpango wa matumizi. Mara nyingi watu wengi ukizungumzia mafanikio tunaangalia kipato, tunasahau component nyingine ambayo ni muhimu sana, matumizi.
Sawa sawa.
Kama hujipangi vizuri kwenye matumizi, haijalishi unapata kiasi gani, pesa yako ndio yale ulioanza kuniuliza. Utajua Januari kwamba huko nyuma huko nilikuwa na bonus sioni, nilikuwa sijui na nini sikioni, Na mwaka uko naisha.
Na mwaka unaisha.
Lakini okay, umepata kipato, umetumia vizuri, tutakwenda into details, lakini kuna habari ya akiba na uwekezaji. Ni mpango. Haya mambo sio ya matajiri sana, na ninamshukuru Mungu kwa Tanzania, kwa nchi yetu. By the way, sijajitambulisha kwa sababu watu wengi wananifahamu kwa kipindi hiki, lakini labda kwa sababu nataka kuingia hili inabidi nijitambulishe.
Ndio.
Mimi ni certified financial educator na kwa miaka nafikiri kama mwaka huu na mwaka jana kumekuwa na elimu kubwa sana kuhusu nini, mambo ya uwekezaji, mambo ya savings.
Ndio.
Kwa kweli kwenye hili nawapa big up my fellow financial educators. They have done a very big job.
Kazi inaonekana.
Wamefanya kazi kubwa sana, mwamko ni tofauti. Sasa kuna kuweka akiba, kuna kuwekeza. Na utaona kwamba ndio maana naita mpango. Hivi vitu vina uhusiano. Utaweza kuweka akiba na uwekezaji kama unafanya, yani una mpango matumizi, una financial discipline kwenye expenses zako, na kama uko organized kwenye kipato. Kama nilivyosema, kipato sio static.
Yeah.
Hujafungiwa kwamba we ni wa 5,000 mpaka kufa. No, thank you. Watu wanabadilika, na ndio maana tuko hapa ili watu waweze kubadilika.
Kabisa.
Nimesema mipango kuna uwekezaji, kuna
Mapato, matumizi. Yeah.
Kuna mpango mwingine ambao tunausahau sana, mpango tahadhari. Protection.
Okay.
In fact hii hata kwenye training naona kama sio sana. Kuna tahadhari. Duniani kuna dharura, majumba huwa yanaanguka, biashara zinakufa. Umejipangaje? Kwa sababu tahadhari zinatokea.
Kwa hiyo kuna mpango tahadhari.
Hakuna janga linalotokea kwa makusudi.
Exactly.
Yaani kitu ambacho unatakiwa ukijiandae, hujui leo wala kesho.
Ehe, umeona? Lakini kwa mjanja anakuwa amelifikiria mapema kwamba you never know, kitu fulani kinaweza kikatokea, kikitokea nitajiandaje?
Muda mrefu sana. Umejiandaaje?
Kuna insurance hapa tumezungumzia savings, ziko za aina mbali, tutaendelea kuchambua, lakini zile zinaweza kukufanya ukianguka ukaweza kusimama. Hata watu wanavyokuja kukusaidia wanakukuta hujazimia kabisa, kwa sababu ukiwa hujajipanga, yani janga ndio chali umekwisha.
Kabisa. Unadondoka. Inakumaliza, inakumaliza.
Kwa hiyo kwa kifupi nimezungumza nani ni wahusika wa mpango pesa, everybody, kila mtu ambaye anajali future yake, ambaye anaitamani kesho yake awe na financial freedom, lakini pia yule ambaye anajiangalia na anajipenda. Unajua ni kujipenda, eh? Kwa hiyo ni kwa kila mtu, na component hizo zote tano nimeshazitaja.
Kabisa.
Tutakwenda into details baadaye.
Asante sana. Naona umeongelea mambo mengi sana mazuri. Sasa kabla sijakuuliza au sijaenda ninapotaka kufika, kuna kitu hapo nimekichukua sasa nataka baadaye unielezee vizuri, unifafanulie. Kwenye ile story ya yule kaka anayeitwa Daudi, umetuambia kwamba aliweza kusave mshahara wake. Kwa hiyo unataka kumaanisha mishahara yetu tusiiguse sasa. Tusiiguse kabisa, tuitunze kwa ajili ya tutakapojenga mbeleni. Hapo naona kama kuna ukakasi, huenda mimi pamoja na vijana wenzangu lakini pamoja na wazee tunataka utuchambulie hilo hapo.
Ah, yes, ni swali zuri sana. Na in fact, kwa wanaonifahamu napenda sana kusema kwa kizungu, if you want to be rich, kama unataka kuwa tajiri, kuahirisha matumizi yani ndio DNA ya kufanikiwa, yani kupostpone. Utatumia, lakini statement hii yani ni statement ambayo sometimes huwa naogopa kuisema kwa sababu inaweza kukufanya uwe very unpopular. Yani hapa kama ni kwenye mtandao ndio nakwambia Mama Minzi tusituzengue, Wewe tuache, Yani tuache tuzipe roho zetu pole.
Tuache.
Umeelewa? Kwa sababu maisha ni magumu.
Of course.
Na mtu atakwambia nyie wazee bwana mmeshajitafuta mmejipata afu mnatuletea theory.
Mnatudanganya danganya.
Umeona? Nikisema kwamba ufanye savings sio maana yake kwamba usitumie. In fact usipotumia utakufa.
Kabisa.
Hata maana ya saving itakuwa haipo. Umeelewa? Alafu ndio maana tunaita mpango.
Okay.
Ni allocation. Ni unapata nini, unatumia nini, una save nini.
Kabisa.
Kwa hiyo ndugu zangu, simaanishi hapa watu mpate kuwashakoo. Kwamba yani mtu una save, unakula maharage mwaka mzima ili ufanikiwe. Nimezungumzia mfano wa houseboy au house girl. Wale wana advantage fulani. Unajua wana, in fact wakijiangalia vizuri wana uwezo sana wa kupiga hatua.
Wa kugrow.
Kwa sababu employer ana take care kila kitu.
Kabisa.
Anajua unakula nini, unalala wapi, sabuni yako ikoje, ukiugua na kushughulikia.
Unalala wapi?
Lakini sio kwa kila mtu mwingine, sio kwa mfanyakazi. Kwa hiyo nitakwenda kule. Nitakwenda, in fact kuna recommended ratios, kuna ratios. Nitakuja nitakushauri kwamba uchanganue vipi.
Utanishauri.
Yaani vijana msinichukie. Kujirusha jirusheni. Lakini mkijirusha msijirushe mpaka mkajitoa dirishani mdogo mdogo kwa budget. Yeah.
Sawa, asante. Sasa lakini umeongelea vitu vingi, umeongelea vitu vizuri zaidi. Especially unatusisitizia sana kuhusu mipango. Kuna mipango mingi sana nimeweza kuipata hapo.
Yes.
Kuna mpango mapato, kuna mpango matumizi, kuna mpango savings na kadhalika, si ndio? Sasa kitu cha kuongezea labda hapo, kuna msemo fulani wa wazungu wanasema you can't receive what you can't conceive.
Naamini ile neno conceive actually ndo mipango yenyewe.
Exactly.
Yani kabla hujapata kitu fulani, je, umekipangia hicho kitu ili ukipate? Kwa hiyo mwisho wa mwaka au mwanzo wa mwaka unatakiwa upange, bwana, mimi natamani nifikie hapa hapa na hapa. Kwa hiyo kufikia hiyo hatua tayari ushakiconceive kwamba mwisho wa mwaka nitafanya 1, 2, 3. Umeona? Basi nikushukuru kwa maelezo mafupi uliyoandaa hapo. Umetuelezea vitu vingi, umetuambia kwamba kuna mapato ya aina tofauti tofauti. Sasa leo hii baada ya kusikiliza hichi kipindi, baada ya kukusikiliza wewe moja kwa moja, nataka sasa niseme naenda kuanza mwanzo upya. Si ndio? Nataka nianze mwanzo upya. Nataka niseme leo hii nikitoka hapa, nataka nikatengeneze financial plan unayoiongelea. Sasa naianzaje anzaje au naanzia wapi ili kufikia hatua hiyo?
Okay. That is an excellent question. Ni swali zuri. Ni swali la mtu ambaye yuko tayari.
Of course.
Kuna denial. Kuna mtu anajikubali, anajiona niko mahali fulani, huenda mahali sio pazuri, alafu anasema bwana we, ngoja roho yangu niipe pole, anakula anakunywa, hajui kinachoendelea.
Of course.
Lakini kwa yule mtu anayejijali, kwa yule mtu anayetamani kuiona kesho yake ni tofauti kuliko leo. Na kila siku katika vipindi vyangu vyote nimekuwa nikisisitiza anzia ulipo, hakuna kuchelewa. Sasa na concept yako kwamba huwezi ukafika usipopaona.
Yes.
Hiyo maana yake nini? Tunaanza na dream.
Yeah, okay. Sawa.
Tunaanza na dream. Sasa dream ni ndoto. Na kwenye hii mipango yote hii tuliyoizungumza, mahali pa kuanzia ni mpango kipato. Tunavyozungumza mpango kipato, kuna mahali pa kuanzia. Leo hapa nilipo nazungumza na kijana aliyeajiriwa kwa kazi yote anayoifanya, haijalishi, kuna mahali pa kuanzia.
Okay.
Nazungumza na mjasiriamali kwa biashara yote aliyokuwa nayo, haijalishi. Kwa hiyo una kipato ulichonacho cha kuanzia. Kwa hiyo kitu cha kwanza kwenye mpango kipato ambacho ningemshauri msikilizaji wangu popote pale alipo, kwanza akifahamu kipato chake. Sometimes kuna kuishi carelessly. Kweli.
Of course.
Naomba watu mnisamehe. Vipindi vyangu kwa kweli mimi yani huwa ni hard talk. Ni hard talks.
Kweli.
Naomba tu mnisamehe. Na kuna watu wananitania, mama mbona unakuwa serious sana kwenye vipindi vyako? Nakuwa serious kwa sababu mimi sielezi vitu ambavyo viko popular. Unavyokuwa unazungumzia kubadilisha maisha yako, sio mambo ya mchezo.
Of course.
Kwa hiyo kitu cha kwanza kwenye mpango kipato ni kujua kipato chako. Mimi naingiza shilingi ngapi? Halafu swali la pili, ndoto yangu na hiki ninachoingiza vinaoana? Kama havioani, ina maana ndani ya moyo wako lazima ukikatae kile ulichokuwa nacho.
Kabisa.
Kwamba hapa ndipo nilipo, sasa nataka kukiongeza. Sasa kama nataka kukiongeza ni mchakato. Kuna kitu kinaitwa SWOT analysis.
Okay. Ile ambayo nafikiri ulikiongelea kidogo kwenye kipindi kilichopita, ulituelezea sana, sio kidogo, samahani.
Yes.
Kuna strength, weakness, yani ni kujitambua. Ni kujitambua.
Kujitafuta, kujitafakari. Yani nazungumza kwamba mimi ni nani? Kwenye strength mimi ni nani na mimi nina nini?
Na uwezo gani?
Na uwezo gani?
Kabisa.
Yeah?
Hapo ndipo nafikiri ndo kuna zile skills.
Exactly.
Mimi na uwezo wa kupika, nina uwezo wa kutunza maua na kadhalika.
Talanta zangu ni nini? Usijibanie, usidharau kitu. Unaweza kuwa mwimbaji, unaweza kuwa mchoraji, unaweza kuwa anything. Alafu kwenye SWOT, yani unajibeba kuanzia ulivyokuwa mdogo mpaka leo. Usidharau kitu. Unavyoangalia kipato na unavyoamua kukikataa kipato ulichokuwa nacho, lazima ujiangalie mimi ni nani. Ninavyo grow kipato changu nitatumia potential gani nilizokuwa nazo.
Umenielewa?
Ni sahihi.
Sasa ukishazikusanya zote zile, lakini lazima uwe mpole, usikurupuke. Plan, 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 plan. Na kwenye planning mi nashauri, napenda sana kuandika document. Unaweza nikisema andika, maybe kuna watu wengine tutawaacha katika kuandika, lakini mimi simaanishi financial plan kubwa sana. Unaweza ukaandika kwenye kikaratasi tu ili mawazo yako yasipotee. Mara nyingi mi nimeona mawazo yanayokuja tu pap kichwani kwako, unaona kama hayatakufikisha popote. Ukiangalia tena ukiyatafakari, unaona kuna issue pale. Kwa sisi ambao tunaamini, wenye kumwamini Mungu, sometimes ni nguvu ya Roho Mtakatifu, kuna kitu anakuambia.
Of course.
Kwa hiyo to cut the long story short, mpango kipato ndio wa kuanza, na tunavyozungumzia kipato, angalia ulichonacho leo, lakini ukiona sicho dream yako inakokupeleka, kikatae. Sasa katika kukataa, plani unataka kufanya nini kukiongeza.
Kabisa.
Asante sana.
Asante kwa maelezo mazuri ya mpango mapato. Sasa kwa bahati mbaya, yani kwa maelezo, kwa bahati mbaya si bahati nzuri niseme, yani nimejikuta kipindi hiki sasa kinanigusa mimi sana sana sana. Unajua kwa sababu gani? Kumekuwa na mtazamo mwingine tofauti. Watu wengi ikiwemo mimi tunajikuta kwamba tunapanga kwanza bajeti ya matumizi kuliko kupanga ile bajeti ya mapato. Yaani hatufanyi mpango wa mapato kabla ya matumizi. Ila kwa jinsi kama nimekuelewa vizuri, unatutaka tuanze na vyote viwili tuende navyo sawa. Tupange mpango wa mapato, lakini vile vile tupange mpango wa matumizi. Kwa hiyo unajikuta watu kama sisi tunaoishia kupanga tu mpango wa matumizi, tunajikuta kila hela inayokuja inaishia hapo hapo, bila kujua kwamba una mapato ya kiasi gani, wapi utachukua nini, wapi utachukua nini na utawekezaje ili ufanye yale matumizi uliyoyapanga. Sasa kwa kitu cha kuelezea labda cha wewe kunifafanulia mwishoni, umenielezea vitu vingi sana vizuri. Sasa najitafakarisha mimi pamoja na vijana wenzangu tunaokusikiliza. Sasa leo hii tukasema bwana, mimi naamua kwenda kuanza, au kuna wengine watasema bwana, huyu mama anaongea. Sasa nipe madhara gani ambayo mtu ambayo ataenda kuipata endapo pale hatojikuta kufanya hii mpango pesa uliotuandalia au uliokwenda kutuelezea, ni madhara gani ambayo kijana ataweza kukutana nayo?
Asante sana kwa swali zuri, na nilitumia swali lako kama kufanya hitimisho juu ya umuhimu wa mpango pesa.
Okay.
Sasa umeuliza madhara. Kwa kweli madhara ni makubwa, ni makubwa sana kuliko ambavyo watu tunafikiri. Ni makubwa mno. Ukiishi bila mpango pesa, na kama ulivyoeleza wewe, unatumia kila ulichokuwa nacho, kwa kweli financial crisis iko mbele yako.
Itakukuta.
Believe me. Yaani huu ndio ukweli. Ni ukweli, tusipepese macho.
Tusipepese macho.
Kwa sababu kuna leo kuna kesho. Wewe tukuchukulie wewe una represent vijana. Lakini ujana sio kitu cha daima na milele. Kuna kuzeeka, eh? Yoyote aliye kijana leo ajue kuna siku atakuwa mzee.
Na wewe unayetuambia haya yote, nao ulikuwa kijana kama sisi.
Exactly, nilikuwa kijana sana. Umeelewa? Kwa hiyo kuna leo na kesho. Opportunities, fursa hazipo kila siku. Leo unakutana na fursa fulani, fursa fulani zinawezekana kwa sababu ya umri wako, kuna kesho hazitakuwepo.
Hazitakuwepo.
Kwa hiyo kuwa na plan, financial plan inajumuisha mambo yote matano. Narudia tena, naona umesisitiza kwenye matumizi ambako kuna changamoto kubwa sana kwa sababu watu wanatumia kila walichokuwa nacho. Lakini mimi nimeanzia kipato. Kipato kwa misingi kwamba una plani vipi kuhusu income? Una plani vipi kuongeza kipato chako? Inawezekana. Hapa watu tusisahau kuongeza skills.
Okay.
Kuna watu yani alivyo graduate, alivyoitwa yeye labda ni engineer, construction engineer.
Akarelax.
Yani ni kama kapigiliwa mawe hapa. Fursa hazipo, ameng'ang'ana na uinjinia.
Kazi hazipo, amekazana na uinjinia. Lakini akijitathmini kidogo tu, the same engineering anaweza kaibadilisha. Eh? Unajua mtu akiwa ni engineer ni mtu anayeelewa sana hesabu, ana vitu vingi sana. Kwa nini wewe unataka kufungamana, yani unataka kufunga ndoa na kile cheti chako cha mwisho? Huku katikati kuna mambo mengi sana, na elimu mtaani pia ipo.
Ipo.
Kwa hiyo ukiwa kijana, angalia kipato chako, angalia future. Ile future yako unaiona kwenye kile kitu unachokifanya sasa hivi? Kesho yako inasomeka? Kama isomeki, badilisha, improve, ongeza skills. Nasisitiza sana kuongeza skills. Watanzania tuna changamoto hapo, eh? Sasa hivi elimu ni bure, eh? The other day nikawa naangalia, kuna mama mmoja alikuwa anazungumza universities zile nzuri nzuri, Watanzania hatuko na kuna nani, kuna scholarships nyingi sana. Kwa sababu gani? Hatuna mipango ya kwenda kule. Kule kuna kutengeneza stori zako, yani kuimpress watu ipate hizo scholarship. Sasa plan, lakini ni matumizi. Be conscious na matumizi yako, kwa sababu kuna kuwekeza, kuna akiba, lakini nimezungumzia kuna tahadhari. Kwa hiyo ni conclude kwa kusema kwamba usipokuwa na financial plan, in fact una plan ya financial crisis. I'm sorry to say this, lakini kama haikukuti leo, huenda itakukuta kesho. Ogopa sana ikikukuta umezeeka, umeretire, unaanza kusumbua watoto na kutoa laana nyingi sana. Oh, nitakulani, nitakulani. Sasa wewe mwenyewe kujipanga, na in fact umewarithisha na watoto wako kujipanga, alafu unataka wao wakusaidie wewe, inakuwa haiweki.
Ili iweje? Haina maana.
Kwa hiyo nimalize kwa kusema financial plan ni very key, ni muhimu sana. Lakini nimalize kwa kusema endelea kufuatilia Karakana Mkwanja, kwa sababu Karakana Mkwanja imedhamiria kutengeneza taifa la matajiri. For all of those wale wenye interest ya wealth. Wealth ni mchakato jamani, utajiri ni mchakato na unaanzia kwenye financial planning. If you are not planning kuwa tajiri, maybe una plani kuwa maskini.
Of course.
Naomba usikubali kuwa maskini, jipange kuwa tajiri, na utajiri unaanzia pale ulipo kwa kupanga vizuri. Tukutane tena Disemba, tutatathmini umejipangaje, umepata nini katika mwaka.
Yale yote.
Maendeleo ni hatua. Piga hatua kwa kuanzia leo, kwa kupanga financial plan yako, kuwa na mpango pesa uliokamilifu. Asante sana.